Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Polisi Lugaiganisa. Kwa niaba ya Kamanda wa Polisi Kikosi cha Anga, kikosi ambacho kinatoa huduma ya usafiri wa ndege ndani ya Jeshi la Polisi, tumekuja katika hospitali yetu ya Kivule ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 60 toka kuundwa kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Tumeona tujiunge pamoja nanyi katika kufanya usafi maeneo ya hospitali, kuchangia damu, lakini pia kutoa mahitaji kidogo kwa watu wenye uhitaji. Ujio mkubwa zaidi wa kuja katika maeneo haya ni sisi kuendelea kujiweka karibu na jamii, kwa sababu sisi polisi tunatakiwa kuchangamana na jamii katika utendaji wa kazi ili tuweze kuzuia uhalifu usitokee katika jamii, lakini pia inatusaidia kuweza kupata taarifa za matukio ya uhalifu kwa haraka tunapokuwa karibu na jamii. Tumebeba sabuni, tumebeba pampers ambazo zitawasaidia wamama pamoja na watoto. Kama tunavyojua sasa hivi kwenye jamii tunapambana sana kupingana na mambo ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo pia bado tunaendelea kuwasapoti ili wote tuendelee kulijenga taifa letu.
Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa hospitali na wafanyakazi wote wa Kivule hospitali tunashukuru sana kwa ujio wenu, na tuendelee kuwapa moyo muendelee na shughuli kama hizi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine zitagusa jamii kwa sehemu fulani. Na kama mnavyofahamu, sekta ya afya lazima iendane na swala la usafi, kwa sababu ndio chanzo cha magonjwa kinapotokea. Kwa hiyo swala la usafi linapofanyika vizuri kama hivi, kwa hiyo tunakuwa tumedhibiti mambo mengi ambayo yangeweza kujitokeza, especially kwa upande wa magonjwa. Ningependa pia kuendelea kuhamasisha na mtusaidie pia kuhamasisha na watu wengine kutoka taasisi tofauti na nyie waweze kututembelea pia kutupa msaada wa vitu mbalimbali, kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Tunaona hospitali yetu kama hivi inaendelea kujengwa, serikali imepambana, rais wetu amepambana, na watu wengine pia ambao wanaendelea kutushika mkono, taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana, zoezi la afya letu sote, na tutaendelea kulisimamia kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya kufikisha huduma bora kwa wananchi wetu ambao wanatutegemea sisi kama watu wa taasisi ya afya.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kulishukuru Jeshi la Anga la Polisi Ukonga Airwing kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo, kwamba wameipenda hospitali yetu na wameipenda jamii, ndio maana wameweza kuja kutuona na kutuunga mkono katika kazi tunaifanya. Tunawashukuru sana. Mtakaporudi mtupelekee salamu zetu nzuri tu kwa uongozi wa Jeshi la Polisi mpaka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ili kwamba tujue kwamba tuko pamoja katika kazi na tumefarijika na jambo hili, na tunawakaribisha tena siku zingine zijazo.